Vipi, karibu tena kwenye Biriani Show la Masasi One Online TV. Uko na mimi Jina, niko kukuongozea kipindi kizima. Kama kawaida yetu kwenye kipindi chetu waga tunakuwa na watu tofauti tofauti, wanazungumza mengi kuhusu maisha yao, biashara zao, mahusiano yao ya jamii na maisha ya kila siku, changamoto wanazokutana nazo kwenye maisha ya kila siku. Vile vile mpenzi mtazamaji, naomba nikukumbushe tu kipindi kimeweza kupewa shavu na Daf Hills Lodge, inapatikana maeneo ya Jida Tandale kwa juu. Kwa huduma za malazi, chakula pamoja na vinywaji unaweza ukawafuata hao, wana huduma nzuri sana. Na leo kwenye biriani letu tumekuletea mwanadada mrembo, she is very beautiful. Kwa majina anafahamika kama Asnati. Yeye atatueleza mengi, atazungumza mengi. Asnati, karibu.
Asante.
Mbona umefurahi?
Nimefurahi tu.
Umependeza.
Asante.
Siku yako imekuwaje leo?
Salama tu.
Uko poa?
Niko poa.
Mbona umepoa sasa? Ulikuja umefurahi, alafu wenzenu umepoa.
Hamna modi tu.
Shida ni nini? Shida ni nini?
Hamna chochote.
Hamna chochote. Mbona hutaki kuniangalia, unanijibu kwa kufumba macho? Shida ni nini?
Hamna kitu.
Hamna kitu. Unaogopa kamera?
Hapana.
Hapana. Uko poa lakini.
Niko poa.
Habari za miaka mingi. Na siku nyingi sijakuona huko hapa hapa.
Salama. Nipo.
Mishe gani siku hizi inakufanya uwe busy? Sababu ni siku nyingi sijakuona.
Hamna, ni mambo mengi tu hapa na pale basi.
Mambo gani hayo? Tupe na sisi tujue, tujiunge na sisi. Natamani kuwa kama wewe sababu nakuona umenenepa, umekuwa very beautiful.
Ni mambo tu ya kawaida madogo madogo, ni harakati tu.
Ni harakati. Okay, sawa. Nyumbani wazima?
Wazima sijui wewe.
Hivi bado unaishi kwenu? Bado unaishi kwenu? Na baba na mama?
Hapana, naishi na bibi yangu.
Unaishi na bibi, watoto wa bibi. Oh, okay, bibi huko hayuko fair sana eh? Bibi wao yuko fair. Ulipokuja kwenye interview ulimuaga, lakini ulimwambia bibi naenda kwenye interview?
Yeah.
Hata vile tunavyokutanaga club wago naambia bibi naenda club.
Nenda klabu na nikirudi mwenyewe ndo ananifungulia mlango. Yaani yuko fresh tu.
Oh, bibi yuko fair. Okay, sawa. Kwa nini bibi isiwe baba na mama?
Kwa sababu ndo alionilea yani tangu niko mdogo sana.
Okay, wazazi wako wapi?
Nakaa na yeye. Babangu yuko hapa hapa, mamangu hayupo.
Oh, okay, sawa, pole.
Ila sikai nao.
Okay, sawa, ila uko na bibi. Harakati zinaendaje? Vipi maisha?
Harakati zinaenda, maisha yapo tu hivyo hivyo.
Zinaenda. Hamna changamoto yoyote?
Changamoto zipo.
Baby anaendeleaje kwanza? Baby anaendeleaje? Ni mzima?
Baby bwana, sijui yani sina mawasiliano naye sasa hivi.
Hauna mawasiliano naye kivipi wakati ni baby?
Sio baby wangu tena, yani alikuwepo hapo zamani, si sasa hivi.
Yamevunjika lini? Sababu nakumbuka next week, last weekend ya. Last weekend nilikukuta nayo, sasa leo unavyoniambia sio baby tena, sielewi.
Kuna mambo tu madogo madogo ndio yanasababisha tuwe, yani tuwe tofauti, yani kuna ugomvi tu.
Kuna ugomvi. Wewe ndo ulimkosea eh?
Sielewi.
Asnati wewe ni kajanja janja unaonekana.
Hapana.
Ulimfanya nini mkaka watu?
Yeye ndo amenikosea mimi.
Amekukosea. Alikufanya nini? Kama anasikia interview, tumuombe samahani. Tutaenda kumpigia simu tuambie, oh baby, angalia Masasi Online tumekuomba msamaha.
Hapana, sijamkosea mimi, yeye ndo amenikosea yeye.
Amekukosea na hajataka kukuomba msamaha.
Hayo ni
Kwani wewe bado humpendi?
simpendi ndio.
Oh. Kwa kama amesikia hapendwi. Kwa nini haumpendi?
Simpendi. Kuna alichonifanya, yani
Alifanya nini?
hiyo yani issue nyingine tena.
Tangu uko naye baby wako mna muda gani? Tuanzie hapo.
Tuna muda mrefu tu.
Kama miaka mingapi?
Yaani tangu mwaka juzi niko naye.
Mbona unaongea unafumba macho, unaongea uongo eh?
Tangu mwaka
Kweli mtu wa Mungu Asnati.
juzi nipo naye, tumekuja kugombana karibuni tu.
Kwa nini mmegombana sasa tangu mwaka juzi miaka mitatu? Yaani sasa hivi ukiwa na relation ukitimiza hata mwaka mmoja unashukuru Mungu. Sasa nyie mmetimiza miaka mitatu, kwa nini unakubali liende tu?
Liache liende tu.
Umemchoka. Unatamani kuanzisha mahusiano na mtu mwingine.
Yeah.
Umempata.
Sijampata tena, nipo katika harakati ya kumtafuta.
Unamtaka.
Unamtafuta.
Namtafuta
Instagram unatumia jina gani? Inawezekana hapa kupitia interview ukapata.
Asnat Kimdoli.
Tuambie. Asnati Kimdoli. Kwa pale mtu kama anatafuta girlfriend au mke tuseme, amsearch Asnati Kimdoli, unaweza ukamfollow pale Instagram, ukamDM and then mambo yakaenda vizuri kwa sababu boyfriend wake kamzigua Asnati. Asnati, tangu uko kwenye relation ni changamoto gani uliwahi kukutana nazo?
Changamoto ni nyingi, yani ni nyingi hata
Tupe hata mbili. Inawezekana hapa mtazamaji na yeye amekutana nazo lakini aka give up. Wewe changamoto ipi ambayo ni ulikutana nayo lakini bado ukasteki ukasema hapana, huyu ni boyfriend wangu, bado niko naye?
mambo ni mengi tu, kama yani vile ukishika simu unakuta mambo mengi, wanawake, yani.
Ulishawahi kumfumania boyfriend wako na ukamsamehe? Na wewe ushawahi kufumaniwa?
Hajawahi kunifumania, ila amai tu kukuta vitu kwenye simu basi.
Hajawahi kufumania. Vitu gani wakati una date naye?
Message.
Wakati una date naye ulikuwa unamcheat?
Hapana.
Message gani alizikuta?
Ni
Za bibi yako?
watu tu, kwani hata mtu mwingine anaweza huko katika mahusiano lakini ajui hilo, yani hawazi tu.
Ulikuwa unamcheat?
Anakutafuta. Hapana.
Ilikuwaje?
Simchiti hata nini.
Asnati, turudi nyuma kidogo. Kipindi kile tuko wadogo, niseme sijui tuko primary vile enzi zile, ushawahi kuwa vile yani uko mdogo afu ukakutana na mtu akakwambia kuhusu mapenzi, au ukamkuta dada yako labda tuseme, au rafiki yako, mtu wako wa karibu analia na mapenzi, afu wewe ndio uko mdogo, ushawahi kukuta hiyo? Ulikuwa unajisikiaje yani kipindi kile ukimuona mtu analia anateseka na mapenzi, anatoa machozi sababu ya mapenzi, alafu wewe uko
Nilikuwa namwangalia tu.
ulikuwa unamuona kama ni mpumbavu?
Analia, yeye namwangalia, yani nilikuwa sielewi. Analia kisa nini? Mbona wanaume wako wengi?
Sasa hivi umeelewa lakini kwa nini alikuwa analia, na wewe ulishawahi kulia?
Nimewahi kulia. Kwa nini si?
Ilikuwaje? Tupe story. Tupe story, hili ni biriani bwana, tunataka tulipike na tulile. Tupe story, ilikuwaje mpaka ukalia Asnati? Mrembo hivyo unalia, mrembo hivyo unaumizwa.
Nililia tu, niliachwa, nimetoka naye, tumeenda ni sehemu.
Yeah.
Tumekaa, tumeenjoy, tumekubaliana tukitoka tuondoke wote, tumelewa.
Yeah. Yeah.
Akaondoka akaniacha. Namwangalia simuoni.
Ulikuwa umelewa sana ujielewe au ilikuwaje?
Nilikuwa nimelewa. Simuoni nikalia, yani nililia. Na mama wengine anaweza kuniambia nililia pombe au vitu vingine, lakini nilikuwa tu namkumbuka yeye, afu kwao hayupo. Nimeenda kwao sijamkuta namna.
Kwa ulipotoka pale ulienda kwao.
Sikumkuta.
Ikawaje?
Basi nikalia, nikarudi nyumbani nikalala. Siku ya pili akanitafuta, tukawasiliana, na mambo yakaenda.
Ukamsamehe, maisha yakaendelea. Nini alikuachia baby, yani alikuachia boyfriend wako ambacho mpaka leo unakikumbuka? Naona unafurahi, itakuwa umeachiwa vingi mpaka leo unakikumbuka, yani ukikiona akili ina.
Ananiachia vitu vingi tu. Maana yeye anaanzisha na mahusiano naye, nilikuwa niko nyumbani kama hivi kwa bibi yangu. Akanishauri nitoke, nifanye maisha yangu, akaninunulia kila kitu yani.
Kwa hiyo hapo ulipo ni umepanga.
Hapana, nilirudisha vyote nyumbani maana nilisafiri. Baada nenda kwa mama.
Ulienda wapi? By the way, hujafikiria kuondoka tena ukaanzisha maisha yako mwenyewe?
Ndio nipo hapa, nataka tu niondoke. Yaani kama sio mwezi huu, mwezi ujao.
Unaenda wapi?
Siendi kokote, natoka hapa nyumbani.
Okay, unataka ukapange, ukaishi mwenyewe. Okay, sawa. Chumba cha shilingi ngapi ambacho unaweza kulipia? Yaani unasema yani mimi mwisho hapa.
50,000, maana hata kile chakula nilichokaa nakaa kilikuwa 50,000.
Nataka yani wewe maisha yako, nini unapenda kwenye maisha yako? Yani in general, kitu gani ambacho unakipenda?
Kitu ninachokipenda mimi katika maisha yangu. Kwanza napenda furaha, napenda tu nifurahi.
Yeah, okay.
Kitu cha pili,
Na kitu gani kinakupa furaha? Yeah, unapenda kufurahi. Ni kitu gani kinakupa furaha kwenye maisha yako? Yaani mtu akikufanyia au wewe mwenyewe ukikifanya una feel ile okay.
bwana, kitu kinachonipa furaha mimi, yaani hata sielewi, naonaga tu nafurahi.
Unajikuta tu unafurahi. Yaani unajiona tu Asnati wewe ni mrembo. Nani alishakuambia hili neno?
Mpenzi wangu
Mpenzi wako, ukiachana na mpenzi wako.
kambona
Kambuna ndo waga anakuambia wewe ni mrembo.
watu kibao tu.
Watu kibao. Ulivyokuja kwenye interview watu wangapi wamekusifia kuwa umependa?
Yaani kiufupi mtu wangu kwanza sio wa huku.
Sio mtu wa huku. Ila anaishi huku.
Aishi huku. Huku alikuja alinifuata mimi.
Anaishi wapi? Anaishi wapi?
Yuko da.
Yaani huku alikuja kwa ajili yako.
Long distance relation mliwezaje?
Hivyo mimi naenda, yeye anakuja, akija wiki huwa anakaa, akiondoka naenda.
Akija hivi akikaa wiki anakaa wapi? Na wewe unaishi na anaishi roji.
Anafikia roji, anakaa anaondoka, amenimisi mimi nimemisi, naenda nakaa, nikichoka narudi.
Ukiachana na mapenzi, maisha, nini kitu gani kingine ambacho unakifanya?
Mimi ninachokifanya kwa sasa hivi
Ukiamka asubuhi ile unafanyaga nini mpaka jua linazama?
hamna bwana, nikiamka asubuhi hivyo tunaamka, unafanya usafi mwenyewe, unajifanyia usafi mwenyewe wa mwili, unafanya na mambo mengine, ni mengi tu kwa siku, yani ni mambo mengi.
Asnati, mi natamani urudiane na boyfriend wako kwa sababu huku nje ni kugumu, ni kugumu sana. Yaani usiwe kwenye relation ukatamani kubomoa ukasema natamani kuanzisha mahusiano na mtu mwingine. Hapana, huku nje soko ni gumu.
Nitarudiana naye?
Unaniridhisha mimi au unaongea toka moyoni?
Hapana.
Nikitoka hapa nataka nimpigie simu nimwambie afuatilie interview ya BIRYANI kwa sababu hata namba zake ninazo pia.
Hapana. Hauna namba zake.
Nina mawasiliano naye boyfriend wako au unataka nimpigie simu kabisa hapa nikwambie? Hapana, tukimaliza kipindi nitampigia simu.
Aya, sawa.
Ukiachana na yeye, ulishawahi kuwa na mahusiano na mtu mwingine before au yeye ndo boyfriend wako wa kwanza?
Hapana. Wapo, yaani wapo ni wengi wengi tu huko nyuma.
Wako ni wengi huko nyuma. Ilikuwaje na hao?
Yaani stori zao tena mpaka nishasahau, maana nilisahau kila kitu cha kwao. Nilitaka nikisahau.
Wewe ndo uliachwa au uliacha?
Kumbuki.
Haukumbuki? Ni historia ipi ambayo ilishawahi kukukuta kwenye hayo mahusiano yako? Labda hii yawe haya yaliyopita au huko nyuma, yani huwezi kuisahau.
Kitu ninachokikumbuka mimi, hapo zamani kwa nyumbani nilikuwa na boyfriend wangu alifika, nikaongea naye. Sasa nilikuwa na boyfriend mwingine
Ulikuwa unachiti.
naye amefika, maana alikuwa anapiga simu simpokelei. Akasema ngoja nikamwangalia Asnati kwa maana sio kawaida yake apokei simu. Amekuja amepaki gari nyuma, afu niko na mwingine yuko mbele. Mimi amefika, mimi ndo wa kwanza kumuona. Nikamwambia huyu bwana wangu wa kwanza, nikamwambia nenda huyo, nimemwona, maana nilikuwa nimesimama nje, yuko ndani ya gari, afu mwingine pia akaja akapaki nyuma.
Wewe ulishamuona yule.
Nikamwambia nenda, nataka nijiandae natoka, maana alikuwa ananiaga muda, mimi ndo namsimamisha, usiende usiende. Nikamwambia wewe mtu amekuja, nikamwambia nenda. Akaondoka. Ameondoka yule kule mwingine kaanza kuwasha gari na anamfuata. Mimi nikakimbia, nikaingia ndani, nikajifungia mlango. Akaniambia Asnati, fungua mlango. Fungua mlango tuongee, kwa nini umekimbia? Kwa nini ulikuwa upokei simu zangu? Kwani yule ni nani? Nikamwambia yule ni rafiki yangu tu, alikuja hapa maana kuna mke wake kuna vitu alikuwa anakopesha, mimi nikawa nimevichukua kwa mimi, alitumwa yeye na mke wake jela. Akaniambia basi toka nje tuongee. Toka nje, alinibembeleza, yani mimi nikatoka nje.
Hapo ukatoka.
Nikafungua mlango akanipiga bonge kibao.
Ulilia?
Nikaingia ndani nikafunga mlango tena, nikaanza kumwambia toka. Nenda kwenu sikutaki. Nika nimelia, nikafungua mlango wa mbele, wa nyuma nikaondoka. Akanifuata, akanitafuta, akaja akaniomba samahani. Nataka samahani, nilikuwa na hasira. Nimekuelewa. Akanipa hela, nilikuwa naenda klabu. Na mimi nikamuelewa, akanipa hela nikaondoka. Yaani ndio kitu nakikumbuka, maana sijawahi kuwakutanisha wanaume siku moja.
Haijawahi kujirudia. Ulishawahi kudate na yaani ile uko kwenye mahusiano afu kuna mtu mwingine, una mtu mwingine kuwachanganya? Ulishawahi?
Yaani ndo alikuwa wao, kwa sababu huyu mmoja alikuwa hayupo.
Baada ya hapo ukajifunza, alikuwa mbali.
Aliondokaga nikawa na huyu mwingine. Amerudi tukaona
Una nini cha kuambia watu ambao wana hizo tabia za janja janja hapa kule?
wachane navyo.
Sio tabia nzuri kweli.
Elfu ni aibu.
Kwa nini?
Sababu
Kwani kuwa na wachumba wengi ni aibu?
kulikuwa kuna majirani, yani nimefumaniwa, nimepigwa kibao, afu mwanaume kinibembeleza.
Majirani walikuona,
Natoka nje nikapigwa kibao.
majirani walikuona.
Majirani wapo pale.
Hautamani kurudia tena.
Hapana.
Usirudie tena, wewe ni mtoto mzuri, hiyo ni tabia mbaya, sawa? Ulishawahi kutembea na mwanaume wa mtu?
Nimewahi.
Ulikuwa unajua kama huyu ni wa watu au
Nilikuwa najua kwamba mtu.
kwa nini ulifanya hivyo?
Niliamua.
Uliamua? Kwa nini uliamua yani?
Alikuwa na kipi labda cha ziada ambacho kilikuconvince wewe mpaka uingilie mahusiano ya watu?
Yaani kwanza ninaanza naye sikujua, nikaja kujua baadaye.
Baadaye
Sasa na mimi nilimpenda kwanza. Sikuweza kumwacha kwa haraka.
mke wake alijua, ilikuwaje sasa mpaka mkaachana?
Hakujua. Tuliachana tu mambo madogo madogo.
Utarudia tena?
Hapana, namtafuta wa kwangu sasa hivi peke yangu.
Unamtafuta kwako peke yako. Nini unatamani kushare na mtazamaji wa Masasi One Online TV? Kitu chochote kile yani unatamani mtu ajue kuhusu wewe. Kitu gani?
Natamani kwanza niolewe. Niwe na familia yangu, nikae kwangu na watoto wangu. Yaani hicho ni kitu nakitamani sana.
Natamani kuolewa, akija ustazi hapa papa, nataka nikuoe, utabadilisha mavazi yako. Mimi nataka mabaibui ni kabu, unaonyesha macho.
Naacha.
Ukiolewa unafua wewe.
Lakini jali tu.
Unafua wewe.
Nafua, napika, naosha vyombo.
Kupika utajua.
Yaani
Kweli ni wife material. Okay, sawa, ili biriani utapata boyfriend.
Ila hakujuaga tu kwamba mimi ni wife material.
Bwana Asnati, thanks for your time, nimefurahi.
Haya.
Karibu tena.
Asante.
Ya mpenzi mtazamaji wa Masasi One Online TV, ili ni Biriani Show na leo tulikuwa na Asnati. Ametueleza mengi, amesema anatamani kuolewa, yeye ni wife material, anajua kupika, anafua, hata kama akija mtu akamwambia badilisha usivae hivi, yeye Asnati yuko tayari. Vile vile alishawahi kutembea na mwanaume wa mtu jamani, lakini atarudia tena, ameomba msamaha. Shukrani za pekee ziende kwa Dafi Lodge iliyoko Jida, maeneo ya Tandale hapa juu opposite na hospitali ya Victoria. Ni lodge nzuri, ina vyumba vizuri na muonekano mzuri, vile vile ni kachocho fulani hivi kwa huduma za malazi, chakula pia kinapatikana na vinywaji vya aina zote. Ulikuwa na mimi Gina, unaweza ukanifollow kwenye Instagram yangu Gina Dimples, ukatoa komenti yako hapo chini. Vile vile usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Masasi One Online TV. Vile vile Instagram tunapatikana Masasi One Online TV na Facebook pia tunapatikana Masasi One Online TV. Bye bye.